Kaunti mbalimbali nchini zikizidi kupambana na makali ya njaa, gharama ya juu ya pembejeo imetajwa kuwa changamoto kwa shughuli za ukulima nchini na hivyo kutishia utoshelevu wa chakula. Wakulima katika kaunti ya Kajiado wanasema kupanda kwa bei za mbolea, mbegu na dawa za kuangamiza wadudu kunazidi kuwa pigo kwa sekta ya kilimo. Mwandishi wetu Robert Masai anatuarifu zaidi.
Humu shambani kwa John Parit ambaye ni mkulima eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, anasema kilimo kinazidi kuathirika. Mkulima huyu ambaye anajishughulisha na kilimo mseto amejitolea kukabili uhaba wa chakula nchini, lakini ukulima wake hapa unakumbwa na changamoto kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mbolea.
Nimeamua kutumia mbolea ambaye ni ya kutoka kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa kuku, kujaribu kulima shamba langu. Na nikitazama yale mazao, ile mavuno nilikuwa napata, naona mbolea hii ya wanyama ni nzuri, ni organic, lakini haiwezi kuleta zile faida ambazo mkulima anaweza kupata, kwa sababu unakuta ya kwamba kuna madini fulani ambayo hayapo katika mbolea hii kutoka kwa wanyama.
Parit sawa na wakulima wengine hapa Loitoktok wanahofia kwa iwapo serikali haitaingilia kati na kupunguza bei za pembejeo, huenda uzalishaji wa chakula ukapata pigo katika eneo hili ambalo ni kapu la vyakula katika kaunti ya Kajiado.
Ukipiga bei ya mbolea, upige bei ya kukodisha shamba, kupata maji, kupiga madawa na ile mazao umepata hapo, ile mavuno hairudishi kabisa kwa wakulima wengi. Wakulima wengi wanavunjika moyo, wanaacha kulima na mwishowe unakuta hakuna chakula ya kutosha, na hata nchi yenyewe, nchi yetu pia itakuwa na njaa.
Kajiado ni moja kati ya kaunti ambazo zimekumbatia kilimo. Eneo la Selengei, Kajiado Mashariki likiwa la hivi punde kuzalisha kiwango cha juu cha mboga na matunda. Hata hivyo, wakulima hapa wanalalama kuwa hali inazidi kuwa mbaya kutokana na gharama ya juu ya uzalishaji.
Serikali mpaka ingilie kwanza kwa sehemu ya madawa na mbolea. Mimi naona ni lazima ingilie kwa sababu msimu kidogo kama miezi 3-4 bei ya mbolea imepanda, lakini nyanya ile unauza haipandi, iko chini zaidi. Soko ni mbaya kabisa. Miezi mitatu iliyopita nyanya ilikuwa hiyo kimbo tunasema ilikuwa 9,000. Nyanya badala ipande inashuka, lakini dawa inapanda, mbolea inapanda. Sio, naona kama mkulima ataathirika kabisa.
Tunaona wakulima sasa wanataka kutoroka, na wakitoroka sisi tutakuwa na shida, kwa sababu ni hii kazi ndio tunaangalia watoto, hata ng'ombe tunalisha nayo.
Na sisi tunategemea kwa sababu yao. Wakikosa hiyo yote, hata si ni kama tumekosa maisha yetu.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Kajiado Jacqueline Koina amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, akishauri serikali kuu itimize mpango wake wa kuwapa wakulima pembejeo za bei nafuu.
Hapo mbeleni tuliweza ku identify agrovets ambazo zitakuwa zina supply hii, na bado hatujaona hiyo ikifanya, na ni kuhimiza Kilimo House waweze ku songa kwa mbio kidogo, ndio wakulima waweze kusaidika, ndio bei yao ya kuproduce iweze kushuka.
Wakulima hapa Kajiado wamehusisha kupanda kwa bei za pembejeo na ushuru ulioongezwa kwa bidhaa mbalimbali nchini na hivyo kuathiri bei ya bidhaa hizo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.